Baada ya minada minne iliyofanyika kushindwa kupata mnunuzi wa makontena 20 ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, hatimaye Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA sasa inafanya utaratibu wa kuyatoa bandarini ili kuyagawa bure kwa wananchi. Makontena hayo yaliyokuwa yakipigwa mnada na kampuni ya udalali ya Yono yana samani mbalimbali kama vile viti, meza na mbao za kuandikia, na yalizuiwa kutokana na kudaiwa kodi iliyokadiriwa kuwa ni bilioni 1.2 za Kitanzania. Taarifa iliyotolewa na kamishna mkuu wa TRA Charles Kichere amesema kuwa makontena hayo yatagawiwa bure hivi karibuni. Ingawaji hakutaja watakaonufaika na mgao huo, Kichere amesema sheria ya kodi ya forodha ya Afrika Mashariki inaelekeza bayana kuwa mali zinazokosa mnunuzi zinawekewa utaratibu ikiwamo ule wa kugawiwa bure. Hata hivyo, Kichere hakuwa tayari kutaja tarehe ya kuondolewa makontena hayo, mbali ya kusisitiza kuwa ofisi yake imeanza kukamilisha utaratibu na kuona uwezekano hatima ya makontena hayo ikajulikana ndani ya wiki hili. Of course pia Mheshimiwa Kichere aliulizwa kuhusiana na kwa nini labda makontena hayo yamekosa mnunuaji, naye alisema kwamba, alijibu kwa ufupi akasema yeye mwenyewe hajui, lakini sheria iliyotumika ndio hiyo na gharama za bei ambazo zimewekwa kwa mujibu wa kisheria. Kwa hiyo hajui chochote kile, kama aidha ni bei ndio imepandisha, ndio imesababisha hadi watu wasiweze kupanda dau, au pengine inawezekana pia kuna sababu nyingine, lakini yeye alieleza kwamba hajui sababu nyingine zaidi ya hiyo bei elekezi ambayo imepangwa na sheria. Na nukuu, hizi bei hatuzipangi tu kienyeji, kuna vitu vingi vinaangaliwa kabla ya kuwekwa. Mfano, kuna gharama ya ardhi, kuhifadhi mzigo na mengineyo. Hizi bei zipo kwa mujibu wa sheria, mwisho wa kunukuu. Mara ya kwanza makontena hayo yalipigwa mnada Agasti 25 mwaka huu, lakini yalikosa wanunuzi. Watu wengi walishindwa kufikia bei iliyotakiwa, baadhi wakitaja shilingi milioni 10 kwa kontena badala ya shilingi milioni 60 iliyotakiwa. Baada ya makontena hayo kutouzika, Agasti 26 mwaka huu, RC Makonda alitoa onyo akiwa mkoani Kagera kuwa atakayenunua makontena hayo basi atalaaniwa yeye na uzao wake. Agasti 27, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango alikwenda bandarini kuyakagua makontena hayo na kuwataka viongozi wenzake serikalini kutathmini kauli zao, na akawaomba wanaotaka kuyanunua wasiogope. Akizungumza na madiwani, viongozi na watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Chato mkoani Geita mnamo Agasti 30 mwaka huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli naye pia alizungumzia sakata hilo, ambapo aliwataka viongozi kuwatumikia wananchi bila kujali wapo kwenye nafasi gani. Tumsikilize.
Sasa ni lazima sisi viongozi, no matter uko kwenye position gani, tujenge mazingira ya kuwatumikia Watanzania. Hizo ndizo sadaka zetu. Mumesikia hili sakata Ijira Dar es Salaam, ati mkuu wa mkoa ameleta makonteina, ameambiwa alipe kodi. Kwani na asilipe kodi? Sasa ukichukua makontena kule, umezungumza labda na watu wengine au na wafanyabiashara, unasema na makontena yako, halafu ukasema ni ya walimu, wala hata shule hazitajwi. Maana yake nini? Maana yake si unataka utumie walimu ulete haya makontena, utapeleka shule mbili tatu ndizo zitapewa, mengine unakwenda kuyauza unapeleka kwenye shopping mall. Lakini walimu walikuambia wanahitaji makochi, sofa.
Yes, siku moja baada ya kauli hiyo, mnamo Septemba mosi mwaka huu ulifanyika mnada mwingine, lakini kwa mara nyingine makontena hayo hayakuuzika tena kutokana na wateja kushindwa kufikia bei iliyotajwa. Kadhalika, Septemba 8 ulifanyika mnada mwingine, lakini matokeo yalikuwa hivyo hivyo. Je, wewe Mtanzania pia na mtazamaji wa Bongo5 TV unapendekeza eneo gani pengine TRA waweze kutoa au kuyagawa bure? Unaweza ukaacha maoni yako hapo chini, lakini pia tujuze ni kwa nini unadhani makontena haya hayajauzwa.
Unadhani ni kutokana na kauli ya Mheshimiwa Paul Makonda kuwa atakayenunua atalaniwa, au pengine Watanzania hawakuwa na uwezo wa kulipia hizo milioni 60 kwa kila kontena? Kazi ni kwako, bofya subscribe YouTube channel yetu hapo chini. Of course, ukisha subscribe hapo chini kwenye channel yetu, kila habari mpya itakayojiri sisi tutakuletea hapo. Lakini pia unaweza ukatufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Twitter na Instagram. Jina ni Bongo5. Stay updated.